So katika mchezo huu wa mwisho, tangu mchezo wa kwanza hadi mchezo huu wa mwisho, nilikuwa naiangalia timu yetu ya taifa au kikosi chetu kama kinaenda kwenye mashindano ya majaribio, sio mashindano ya kwenda kutafuta kitu chochote kwa sababu ya uzoefu. Hatuna wachezaji wazoefu. Mchezaji mzoefu pale ni mmoja tu, unaweza kumhesabia Mbwana Samatta, lakini hao wengine wote ni watu ambao wapo kutafuta experience ili kwenda kushindana. Kuna kitu kimoja kimejengeka hapa kwamba ugeni wetu sisi katika mashindano haya ya AFCON, kwamba sisi baada ya miaka 39 tunakuja kushiriki tena AFCON, kinaweza kawa kimechangia sisi kutofanya vizuri, lakini si kweli. Mbona Madagascar amequalify na yeye ndo mara yake ya kwanza kushiriki haya mashindano. Sisi mara ya pili, Madagascar mara ya kwanza kushiriki na amequalify hatua ya 16 bora. Kikubwa ni experienced players, ndo cha msingi kwamba wachezaji wetu wanahitaji experience ili kwenda kushindana katika mashindano. Ukiangalia mchezo hata ule tuliocheza sisi na Kenya, tulikuwa na kila aina ya nafasi ya kupata ushindi, lakini experience ndio ikatufanya tushindwe kupata matokeo, na ndio nachokiona hata katika mchezo wa leo. Siwaoni kama Algeria tayari washakata tiketi kwamba waingie wa relaxed tu, no. Algeria wanataka kulinda heshima yao, wanataka kwamba kuwa unbeaten katika group stage, waingie hatua 16, hawajafungwa, hawajapoteza. Kwa hiyo siombei vibaya, lakini naongelea hali halisi kwamba timu yetu ya taifa inahitaji tushiriki tena kwa mfano mashindano kama haya, lakini tukishiriki pia tuwe na wachezaji ambao experience, tutaweza kufanya kitu. Lakini kama tutakuwa na wachezaji ambao bado hawana experience, tunamtegemea Mbwana Samatta, Simon Msuva kwa mbali, kina ulimwengu ambao wote wanachezea hapa Afrika, tuna safari ndefu sana. Lakini kikubwa pia kuwapongeza hawa wapiganaji wetu. Ku qualify AFCON si jambo la kawaida. Kuna timu ngapi Afrika ambazo zina vikosi bora na wachezaji bora ambao ni experienced lakini hawaja qualify? Tunazungumzia wakina nani, kina Aubameyang. Watu wana timu, wana wachezaji lakini hawaja qualify. Kwa hiyo niseme tu kwamba kitendo cha kuqualify tu kinatuonyesha sisi ni bora zaidi ya wengine. Kwa hiyo niwapongeze na nisiwaangushe, niwaambie tu kwamba katika mashindano haya hatujategemea kitu kikubwa kukifanya. Wangefanya kitu kikubwa tungekuwa surprised, lakini pia tungewapongeza zaidi. Lakini kwa sababu tunahitaji ushindi katika kila mechi au tunahitaji kusonga mbele.
Leo ni mechi ambayo nafikiri kocha ana kazi ya ziada sana kufanya kama kweli ataenda kulenga matokeo, lakini kama kweli tumeenda kujifunza, nafikiri awape nafasi zaidi wachezaji ambao hawakupata nafasi kwenye michezo iliyopita. Tumeona uwepo wa Adi Yusuf, tulitaraji tumuone katika mechi hizi za AFCON. Kumbuka unapoingia pale kila mchezaji anataka aweke rekodi yake. Kwa hivyo nilitaraji mchezaji kama Adi Yusuf angepata nafasi kwenye mechi hii dhidi ya Algeria. Ni mechi ambayo mimi nafikiri hata kama tutapata ushindi, sidhani kama utakuwa ni ushindi wa mabao 5 ambao utatuweka katika ile kasi ya kukaa kwenye timu ambazo zitakuwa katika timu ambazo zinakuwa kama best loser, lakini sidhani kama tunaweza tukapata hiyo nafasi kwa sababu sisi tayari tumekwisha chezea mechi dhidi ya Kenya. Ile ndo mechi ambayo mimi nitaraji kwamba kama tunajifunza tujifunze kwenye mechi ile. Ni mechi ambayo imetupa picha ya kikosi chetu ni cha aina gani, mfumo wetu wa mpira ni wa aina gani. Timu yetu inaonekana ina wachezaji wazuri, lakini kocha hana mbinu za kubadilika kiushindani. Ile lazima tuliweke wazi. Lazima uwe na falsafa ambazo unaamini zitakupa ushindi katika mpira, sio unakuwa na falsafa moja ya kuzuia. Ni mechi ambayo mimi nitamlaumu zaidi mwalimu siku zote katika mashindano haya. Ndio maana hata mechi ya kwanza dhidi ya Senegal nilisema tulifungwa, lakini hatukutakiwa tufungwe vile. Tulitaraji na sisi tuonyeshe ushindani. Unapokuwa na wachezaji kama Mbwana Samatta ambaye ni mfungaji bora katika ligi yake ya Genk kule Ubelgiji, una John Bocco ambaye kwenye ligi ni striker hatari, alafu unatoka bila shoot on target, hiyo ni hasara kwa watu ambao wa mpira wanafahamu hivyo kwamba hiyo ni hasara. Sasa sisi tunachotakiwa kufanya ni kuangalia zaidi kile ambacho tumekipata. Si kila siku kwenye mpira wa Tanzania huwa tunasema tunajifunza, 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 lakini hatufanyii masahihisho yale makosa yetu. Ndio kitu ambacho nakisema. Kujifunza, tumeanza kujifunza tangu kwenye michuano ya CECAFA, ya CHAN, tunavyoenda, tunavyowania kufuzu kombe la dunia. Kila siku tunawania kufuzu na hatujapata tiketi hiyo. Kwa sababu gani? Kila siku tunasema tunajifunza.
Na kwa nini tunarudi tunapiga mark time? Tunasema tunajifunza, lakini hatufanyi kazi yale ambayo tunajifunza. Sio watu wa kubaini makosa yetu. Kwa hiyo katika mashindano haya tubaini makosa yetu na wachezaji wapewe nafasi zaidi, ili kila mmoja afahamike udhaifu wake na ubora wake, ili next time kama unataka kumtumia, unapompa nafasi unamwamini pale panapo husika kwenye mechi husika kutokana na malengo yako.
Ukizungumzia kwa upande wa timu ya taifa Tanzania kushiriki kwenye michuano kama hii mikubwa, sisi kwanza kwetu ni fursa kubwa, lakini pia imekuwa kama ni njia pekee ya kuweza kujua namna gani ya kutangaza wachezaji wetu wa Tanzania. Ukija nikizungumzia kwa upande wa ushiriki wa timu yetu ya taifa, mimi kwangu nasema tumeenda kujifunza na kujua namna gani pia ya kutengeneza wachezaji wetu kwa ajili ya mashindano yajayo. Watu wa Tabeza tumefungwa na Senegal, tumefungwa na Kenya. Tumefungwa na Senegal. Angalia wachezaji wanaocheza kwenye timu ya taifa ya Senegal, 90% sio wachezaji wanaocheza kwenye ligi ya ndani. Wengi wanacheza kwenye ligi ya nje. Yaani mwenzako kila siku anakabana na wachezaji ambao ni maprofessional kwenye ligi kubwa. Sawa. Kwa wachezaji wetu sisi wengi hawakuwa na ile exposure ya muda mrefu, yaani hawakuwa na vifahamu hivyo vitu muda mrefu. Kwenye mchezo wa leo ambacho nachoweza kusema kwamba tutegemea, siku zote nasema mwamba ngoma huvutia upande wake. Mimi nategemea kuona mchezo wa leo unakuwa ni mchezo mzuri, lakini pia inaendelea kutupa funzo kujua namna gani ya kwamba tutengeneze wachezaji wetu kwa ajili ya mashindano mengine yajayo. Nikiwa namaanisha nini? Baada ya mashindano haya sasa serikali tuanzie kwenye academics hizi mbalimbali, tuanze kutengeneza wachezaji kuanzia kwenye academics, lakini pia tufanye fursa ya kuuza wachezaji wetu wawe wanatoka nje ili waweze kuwa na ile exposure ya kucheza mashindano makubwa na kwa ustadi mkubwa. Nikupe tu mfano kama Kenya, wana mtu kama anaitwa Victor Wanyama. Sawa. Yule anacheza kwenye ligi ya Uingereza, ligi ambayo ina ushindani. Tanzania sisi tuna mchezaji anaitwa Mbwana Samatta, kina Simon Msuva. Sawa, anacheza professional, lakini je, hiyo ligi yao ina ushindani gani duniani? Kwa hiyo mimi ninachopenda sasa hivi, yani kwa mashindano haya sasa yanatupa somo kwa ajili ya mashindano yajayo kwenye maana nyingi. Kutengeneza wachezaji toka kwenye academics, lakini pia kuwa na yani kuwapusha wachezaji wetu wa ndani waende kucheza soka la nje ili watakapokuja tuwe tuna chemistry nzuri ya wachezaji. Na kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi tunavyoona wachezaji wanauzwa kutoka nje, baadhi ya wachezaji sasa hivi wanaanza kwenda nje. Nategemea baada ya miaka miwili huenda ikawa tusiwe tuna wachezaji, yani asilimia kubwa timu yetu ya taifa itakuwa inaitwa wachezaji kutoka nje ya nchi. Lakini ninachoendelea kukilia Tanzania kwa vilabu vyetu vya hapa Tanzania pamoja na vilabu vya Tanzania pamoja na baadhi ya viongozi, tuuze wachezaji watoke nje ili tunapoita timu ya taifa iwe ni timu yenye wachezaji ambao wana ushindani. Tusiwe wachezaji wale wale tu kila siku, yani ushindani ndio tunaotegemea kuona. Tuwe ni maprofessional wengi.
Kumbuka hii ni ratiba ya mwisho kwenye mechi za makundi na Stars tayari ishapoteza mechi mbili na inaenda kukamilisha ratiba yake ya makundi. Tutaongea na wadau wawili watatu hapa kujua nini ambacho wanategemea na kitu gani ambacho wamekiona mpaka sasa hivi Stars ikiwa ishapoteza mechi zake mbili na kitu gani tutegemee pengine baada ya mashindano haya. Mimi naitwa Kushoka Joseph, nyuma ya kamera yuko Aaron Sport.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.